Ya awali ya yote niseme tu kwamba nina furaha kubwa kubwa kwa sababu tunaingia makubaliano na klabu kubwa. Klabu kubwa, lakini pia NIC Insurance ni taasisi kubwa. NIC Insurance ni super brand, haiwezi kujiassociate na vitu ambavyo viko chini ya. Kwa hiyo nataka kusema ni kwamba tumefanya maamuzi sahihi, lakini pia tunayo furaha kwa sababu tunakwenda kumfikia kila Mtanzania, kwa sababu Young Africans ni klabu ya wananchi na bima inatoa huduma kwa wananchi bila kujali umri au kipato, kwa sababu tuna insurance mpaka za shilingi 5,000 kwa mwezi. Kwa maana yake hapo unaweza kaangalia inamfikia kila Mtanzania. So tunayo furaha sana na tunaamini uhusiano wetu huu utaenda kuleta tija kuanzia kwa club na taasisi kwa maana ya NIC Insurance, lakini kwa wachezaji. Lakini zaidi tumekuja hapa kwa sababu tunajua mchezo wa mpira wa miguu unahusisha ajali katikati ya uwanja na hata pengine nje ya uwanja. Kwa hiyo kuna bima za mali na ajali ambazo za kwenda kumnufaisha mchezaji. Na mmemsikia president hapa akasema chaguo la Young Africans kuanzia leo tunapoingia makubaliano ni NIC Insurance. NIC Insurance ni kampuni kiongozi, ni kampuni bora ya bima hapa nchini, na ndio maana tunasema sisi ndio bima. Sasa nisimalize sana maneno ya Managing Director Dr. Elirehema Doriye, yeye atakuja kueleza kinaga ubaga NIC imetoka wapi, ipo wapi na inaelekea wapi. Lakini kuibie tu siri, tumezungumza kuna NIC Kiganjani, lakini pia kuna Young Africans App, si ndio? Kwa maana yake sisi ni Kulwa na Doto katika eneo hilo la kidijitali. Yanga ni timu ya kidijitali na NIC Insurance ni kampuni ya kidijitali. Tunashindwaje kufanya mambo mazuri? Karibu, karibu sana mkurugenzi mtendaji, mimi naomba nisimalize mengi. Karibu sana.
Kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa baraka alizotupa, kibali na neema ya kutukutanisha siku hii ya leo katika ukumbi huu. Pia napenda kutambua uwepo wa kaka yangu, rafiki yangu, ndugu yetu Engineer Hersi pamoja na management nzima ya klabu ya Yanga na wajumbe wa kamati ya utendaji wa klabu ya Yanga. Pia natambua uwepo wa management ya NIC. Uwepo wenu ndugu waandishi wa habari, mabibi na mabwana, assalamu alaikum. Bwana asifiwe. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nashukuru sana. Siku ya leo ni siku ya kipekee sana katika historia ya mpira, lakini pia katika historia ya bima Tanzania. Kwanza kukutanisha chapa mbili, brands mbili ambazo ni zina historia kubwa katika nchi hii, klabu ya Young Africans na pia NIC Insurance. Kama alivyosema, alivyogusia rais wa Yanga, NIC ina miaka 60. Kwa hiyo ina uwezi kuzungumzia insurance bila kuzungumzia NIC. Lakini pia ni taasisi kubwa ya bima namba moja. Namba moja kwa uandikishaji wa bima, namba moja kwa faida, namba moja kwa ukubwa wa mizania balance sheet, namba moja kwa wingi wa matawi kwa maana ya upatikanaji wa huduma, lakini namba moja pia kwa kidijitali, kwa maana ni kampuni ambayo inapatikana, huduma zake zinapatikana katika mtandao. Lakini pia tumejumuika na klabu ambayo ni namba moja, mabingwa wa kihistoria, kwa maana ni klabu pekee ambayo inabidi ugawe kwa mbili ili ufikie timu inayofuata kwa makombe. Klabu yenye mashabiki wengi zaidi nchini, klabu yenye historia Kubwa nchini, lakini pia klabu ambayo kimataifa tumeona namna ambavyo imekuwa ikifanya vizuri na historia inakumbuka miezi michache iliyopita. Kwa hiyo ni muunganiko wa taasisi mbili ambazo zina historia. Kwa hiyo tunasema huu ni muunganiko kama ni ndoa made in heaven. Sasa ushirikiano huu kama alivyogusia Rais wa Yanga ni kuhusu mchezaji bora wa mwezi kwa klabu ya Young Africans, na utakuwa kwa miaka 3, na utaratibu ambao utatumika ni kwa jopo la ufundi wa klabu ya Yanga kuchagua wachezaji watatu na mashabiki na wapenzi wa klabu ya Yanga kuchagua mchezaji bora. Tumeamua kufanya hivi kwa sababu katika kila baada ya mechi mashabiki pia wanashindwa kujua, wanachanganyikiwa kwamba yupi ni mchezaji bora, kwa sababu kunakuwa na wachezaji wengi, lakini pia wanakosa nafasi sahihi ya kusema kwamba mchezaji bora ni yupi. Kwa hiyo tumetengeneza hii platform kuhakikisha kwamba mashabiki nao wanakuwa na sehemu ya kuzungumzia kuhusu mchezaji bora, lakini pia kuwapa motisha wachezaji wa Yanga. Hii ni sehemu tu ya ushiriki wa NIC Insurance katika kuhakikisha kwamba soka la Tanzania linakuwa, linaendelea, lakini pia tunakuwa tayari kwa ajili ya AFCON ambayo tutakuwa wenyeji mwaka 2027. Kwa hiyo kujenga morali wa wachezaji, kuwapa motisha, kuhakikisha kwamba wanajituma zaidi na wanajiandaa zaidi, kwa sababu ili uweze kufanya vizuri uwanjani lazima uwe umejiandaa vizuri. Lakini pia itajenga timu ambayo ni imara, lakini wachezaji ambao ni bora ambao mwisho wa siku watakuja kuchangia katika maendeleo ya timu ya taifa ya Tanzania. NIC ni kampuni ambayo karibuni hapa imepewa sifa ya kuwa super brand, kwa maana ni kampuni inayoaminika, kampuni ambayo huduma zake ni za kimataifa, lakini pia ni chapa ambayo inaheshimika Afrika Mashariki. Lakini pia ni kampuni ambayo pekee katika sekta ya bima kuwa na chata ya ISO. Kama unavyoiona hapo, hiyo ni chata ambayo inaonyesha ubora wa huduma na standard ya huduma, kwa maana huduma ambazo zinatambulika kimataifa na huduma ambazo zinaweza kupimika. Kwa hiyo katika kufanya maamuzi tunashirikiana na timu gani, tuliangalia timu ambazo kwanza zina management nzuri, lakini zina matokeo uwanjani, nidhamu ya wachezaji, lakini pia tumeangalia timu ambayo ina sifa ambazo zinaendana na NIC, ambayo klabu ya Yanga inatiki maeneo yote na mengine ambayo hatukuwa tumeyatazama, lakini ni sehemu ya vigezo vya ubora. Kwa hiyo ni muunganiko wa taasisi ambazo kusema ukweli zinatarajia kuleta matokeo makubwa. Lakini pia NIC ina wateja wake ambao ni mashabiki wa mpira. Kwa hiyo tukaona ni namna gani ambavyo tunaweza tukawafikia mashabiki hawa, lakini pia kuwarudishia, kuwapa furaha, kwa sehemu ya furaha ya mashabiki wa mpira. Kwa hiyo ndio maana tumeingia katika udhamini huu wa klabu ya Yanga. Lakini pia hii ni sehemu mojawapo ya udhamini wetu katika michezo. Kama unavyofahamu, tumekuwa katika michezo katika level ya timu za taifa, tumeshiriki katika udhamini wa Tembo Warriors, Serengeti Girls, na pia ni wadhamini wakuu wa Mapinduzi Cup kwa miaka zaidi ya mitatu iliyopita. Kwa Kwa hiyo huu ni mwendelezo wa udhamini wetu katika michezo, na tutaendelea kushirikiana na wadau wote wa michezo ambao wapo tayari, lakini pia katika uendeshaji wao wa michezo wanaendesha katika kwa weledi, kwa uaminifu, lakini pia kitaalamu. Tunapenda tuassociate na watu ambao pia makandokando nayo ni machache. Sifa ambazo klabu ya Yanga na chini ya uongozi wa Engineer Hersi tumeona mabadiliko makubwa na namna ambavyo Yanga imefanya transformation kubwa. Na transformation ambazo zimefanyika Yanga ni kama transformation ambazo zimefanyika NIC. Kama mtakumbuka wanahabari na ndugu wa Tanzania, miezi michache iliyopita, nadhani mwezi mmoja na nusu uliopita, tulipewa zawadi mbili, tuzo mbili na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, ikiwa NIC kama kampuni iliyofanya mabadiliko makubwa ya kiuendeshaji, lakini pia ya matokeo kwa maana ya financial performance, na kampuni ambayo imekuwa ikitoa gawio kubwa serikalini. Kwa hiyo tuzo ya kwanza ni kampuni ambayo ina turnaround kubwa kwenye ubora wa huduma na matokeo ya kifedha, lakini tuzo ya pili ilikuwa katika utoaji wa gawio. Kwa hiyo ni taasisi ambayo inaendeshwa kwa umakini, lakini tunawazingatia wateja katika kutoa huduma zetu, na tumeenda zaidi kidijitali kuhakikisha kwamba wateja wetu tunawafikia, tunawahudumia kwa haraka, lakini tunahudumia kwa ubora. Mwisho nitoe wito kwa wadau wengine wa michezo kwamba tuendelee kuisupport timu zetu, tusupport michezo, lakini pia tuendelee kuisukuma dhamira njema ya Mheshimiwa Rais ambaye amekuwa kinara katika michezo, na tumeona utayari wake pia mpaka kuanzisha mchakato wa kuwa washiriki na kuwa waandaaji wa michezo ya AFCON. Kwa hiyo sisi tutaendelea kumsupport Mheshimiwa Rais na vision yake. Tumeona akitoa zawadi nyingi katika michezo na goli la mama tumeliona. Nadhani Yanga pia ni klabu ambayo imechukua zaidi hela nyingi ya goli la mama. Kwa hiyo nayo ni kichocheo, kwa maana kwamba inaonyesha ubora wa timu, ubora wa wachezaji, lakini dhamira ya timu kwenda mbele zaidi na kwenda mbali zaidi. Kwa hiyo mimi niwatakie kila laheri klabu ya Yanga. Tutaendelea kushirikiana na mimi niwahakikishie kwamba NIC itafanya pia zaidi ya kile ambacho tumeweka katika mkataba. Kwa maana tunataka tuione Yanga ikienda mbele, na mafanikio ya Yanga, kwa sababu tuko kwenye partnership, ni mafanikio ya NIC. Na mashabiki wa Yanga sasa tunaamini ni wateja wa NIC, lakini pia ambao bado hawajawa wateja wa NIC pia bado ni wateja, mashabiki wa Yanga kati yao wako ni wateja wa NIC. Kwa hiyo tunawakaribisha, tunaendelea kuwashukuru na tutaendelea kuwapa huduma bora uhakika. Asanteni sana.
Ukizungumzia sports, hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote. Hao wengine ni nani? Tupa kule. Lokoma TV hatuna bambamba.